Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Na hii sio ligi eh. Kila mtu anaweza kafanya chochote. Kwanza heshima kubwa kwa timu, wanafanya vizuri, wako wakati mzuri. Nafikiria heshima yetu ndio tutafanya sisi tunacheza vizuri. Ah, hicho tu.
Michezo ya mtoano ina namna yake ya kucheza. Makochi huwa mnasema hivyo, na kesho ni moja kati ya aina ya michezo hiyo ya mtoano. Kwenu Tabora United, hili mnalitazamaje?
Mambo mawili au matatu nafikiria. Kitu cha kwanza heshima. Kuwa na heshima na mpinzani wako, afu mpinzani wako mwana kushinda level. Hicho lazima kwanza, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, unacheza kuwa makini sana. Usifanye makosa juu timu kama Yanga ukifanya makosa hata kosa limoja na kuadhibu. Machi nyingi nimeangalia wako wazuri kila sehemu. Kitu cha tatu nafikiria tusiwe na panic. Ni Yanga lakini ukipanic ndio inakumaliza. Tukifanya hivyo nafikiria mechi inaweza kuwa vizuri kwetu, lakini tukiteleza kimoja kwa hicho itatupa shida.
Asante coach. Maswali kwa coach Masoud Juma. Yes.
Coach, naitwa Steven Kigora kutoka TBC. Amezungumza vizuri sana, michezo ya mtoano inakuwa namna yake kwenda kuiendea, lakini pengine hii ni Tabora, nafasi ya Tabora msimu huu kuchukua kombe la FA, pengine tunaona msimu ujao nikianza na hii na mitihani.
Nafikiria, oh, sorry. Nafikiria surprise zinakuaga. Ukienda kucheza na timu kama hii, kwanza heshima iwe zaidi kushinda kumuogopa. Alafu kitu cha pili unakuwa na utulivu. Juu ukiangalia kikaratasi kila mtu anajua tunaenda kutolewa tu kirahisi, si ndio hivyo? Lakini ukikuwa na heshima na timu kama hiyo, unajua kama mimi hata nikishindwa mimi watu wanajua kama nitashindwa, lakini ukafanya kile kitu chenye wamekupa cha kufanya. Mimi nafikiria sina maneno mengi. Nafikiria timu kwanza kutaka kukitizama vile tuko hatuko vizuri sana. Nasikia na tunaenda kucheza na timu bora sana. Nafikiria acha tuende pitch itaamua yenyewe.
Swali lingine kwa coach? Swali lingine kama lipo? Naam, mtakuwa ugenini. Nini unawaambia wanatabora ambao wako hapa Dar es Salaam ambao wanaweza kuhudhuria kwenye mchezo huo, lakini na wale ambao wamebaki nyumbani?
Support. Kwa shabiki ni support tu. Tuko wakati mgumu sana. Ukiangalia pointi zetu tunazo kwenye ligi, ile ile morali inatoka kule inakuja huku. Sasa hii ni nyingine. Mungu anaweza kukunyima huku akakupa huku. Lakini bila support yao hatuwezi kutoboa. Na nafikiria support tu. Lakini ukikalia tunatukana mtu bila support, mwisho wa siku mnaanguka moyo wote. Nafikiria support ni kitu cha lazima.
Asante coach.
Asante.
Naomba sasa nizungumze na mchezaji kwenye pale. Sasa ni nafasi kwa upande wa wachezaji. Zahir yuko hapa kwa niaba ya wachezaji wa Tabora United.